Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch imeonekana kama amefarijika na jinsi ambavyo Naseeb Junior anamfariji katika kipindi hiki ambacho kumekuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi tunaona ameenda kule South Africa. Sasa Tanashadonna Oketch kiukweli ameonyesha kwamba kufarijika na pia ameweza kuvutiwa na mwanae baada tu ya kuweza kuposti picha ya mwanae na kuandika maneno ambayo kiukweli inaonekana ana furaha sana kwa sababu Naseeb Junior ndiye anayemfuta machozi. Aliandika hivi kwamba "Mommy loves you to bits Naseeb Junior, may Allah bless your way and may you grow to be wise son." Kwamba mama anakupenda sana Naseeb Junior na Mungu akubariki kwenye njia yako na pia ukue na uwe mtoto mtulivu na siku zote akufanye ufate njia yako, my superstar born to shine, kwamba superstar wa Tanashadonna ni Naseeb Junior, afu akaandika born to shine kwamba amezaliwa kuja kushine. Hii ikimaanisha kabisa kwamba ni kama anampa baraka mwanaye ambaye ameonekana kukua na pia ameonekana kumfariji mama yake kila siku. Sasa kuna mmoja akasema "Aunties baby love you Naseeb Junior", akasema "He loves you too", kwamba Naseeb Junior naye pia anakupenda pia. Mwingine anasema "Amen inshallah cutest baby boy", huyu akajibiwa hapa kwa makopa kopa. Sasa mmoja akasema house girls wapo kwenye mafunzo ya usafi na ameishia hapo. Mwingine he is growing up away from his mom because his mom is busy with the music, hard on him, kwamba sasa hivi mama yake yuko busy na muziki, kwa hiyo yeye anakuwa faster kwa sababu mama yake yuko busy na muziki. Sasa kitendo hichi cha Tanashadonna kuweza kumposti Naseeb Junior inasemekana kama Naseeb Junior ameweza kumfariji mama yake kwa sababu tunajua sasa hivi Tanashadonna Oketch kuna stress za muziki, jinsi ambavyo anapambana kwenye game yake ya muziki, lakini pia anapambana kwa ajili ya kuweza kumtuliza Diamond aweze kutulia, lakini ameonekana Diamond hatulii. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kwamba kufocus na Naseeb Junior, na kiukweli anapoona image ya Naseeb Junior basi anajisikia furaha kwa sababu ndio furaha ambayo ameipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inabidi iweze kumfariji, lakini pia tunaona hata pia mashabiki nao pia wameonekana kwamba wanamkubali sana Naseeb Junior kwa sababu ndio image ya Diamond Platnumz, na kwa jinsi ambavyo anazidi kukua ndivyo watu wanazidi kumpenda Naseeb Junior. Lakini pia wengine wanasema kwamba mtoto anakuwa, lakini tunaona mama yake yuko busy na muziki. Hii ikimaanisha kabisa kwamba mama yake hayuko karibu sana na Naseeb Junior, lakini kiukweli anafahamu kwamba mtoto wake huyu anahitaji mapenzi ya wazazi wawili. Sasa itakuwaje pale ambapo Simba mtoto Naseeb Junior akija kujua kwamba Diamond Platnumz alikuwa hana time na mama yake, na tunajua kitendo ambacho anakifanya Diamond ni kama amewasusa hivi na kwenda kwa Zari, huku akijua kabisa kwamba familia hiyo inamhitaji kwa namna moja ama nyingine katika kujenga maisha ya baadaye. Sasa shida inayokuja ni kwamba inaonekana kama Diamond hataki kabisa kuwa karibu nao, na ameonekana kabisa kuonyesha upande, na pia tunaona mmoja anasema bibi yuko busy kuposta kina Tiffah na Nillan, sijui hao wengine hawahusu. Yani manake anasema hadi Mama Dangote imeonekana yuko busy kumposti Nillan pamoja na Tiffah, lakini hawa wengine hawahusu, ambapo tunazungumzia Dylan pamoja na Naseeb Junior au NJ. Sasa kitu hiki kinaonekana kabisa hadi familia nayo pia imeonekana kumtenga Naseeb Junior yeye pamoja na mama yake, na inaonekana kama hawana time nao kwa sababu sasa hivi wako busy sana kwa posti Nillan pamoja na Tiffah. Labda kuna kitu labda kinachoendelea, ndio maana tunaona wanawaposti wale watoto, labda pengine inaonekana wanataka kumwadaa Zari aweze kuachia na kuweza kuishi nao kule South huku Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingine. Sasa shida ni kwamba Zari sasa hivi naona anajimwamba fai pamoja na Diamond, lakini Naseeb Junior yuko busy na mama yake Tanashadonna Oketch. Kitu hiki kinatafsiriwa kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kutokuwa mtu ambaye anaweza kupambana au labda.
Kushindana na Zari kwamba ni nani anayependwa na Diamond, lakini akajua kabisa kwamba image ya Diamond ipo kwa Naseeb Junior, na ndio maana tunaona ameweza kumposti mwanae huyu na kuandika ujumbe wa upendo ambao ukiashiria kabisa kwamba kuna upendo kati ya mama pamoja na mtoto. Lakini tunajua kabisa kwamba Diamond ndiye ambaye anasababisha mpaka mambo yote haya yaonekane kwamba kutoenda vizuri, kwa sababu tunajua Diamond anafanana sana na pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo ilitegemewa kwamba Diamond angeweza kuonyesha mapenzi haya ya dhati kuliko kwenda kule kwa Zari the Boss Lady ambaye yuko kule nchini South Africa. Lakini pia tunajua Tiffah pamoja na Nillan nao pia wameonekana kupostiwa na Mama Dangote. Sasa shida inakuja ni kwamba Mama Dangote ameonekana kidogo kwamba sasa hivi amposti tu Nillan hivyo hivyo, lakini moyoni anaumia kwa sababu anajua kabisa Nillan pale kiukweli mambo hayajakaa sawa sawa, yani mambo hayajanyooka, lakini inasemekana kwamba inabidi tu ifanyike hivyo kwa sababu Zari ana force kusema kwamba yule ni dogo wa Diamond, lakini inasemekana kabisa kwamba Nillan kiukweli sio kabisa wa Diamond, lakini wa Diamond ni Nasibu pamoja na Tiffah pekee. Dylan na Nillan wale si wa Diamond, na ndio maana tunaona ugomvi mkubwa ambao umetokea kati ya Hamisa pamoja na Mama Dangote ni kuhusiana hata na huyo mtoto, kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa ajili tu ya kuweza kugombana, na vitu hivyo sio kama vimetokea, ni kwamba ndio kimeshatokea kwamba mtoto inasemekana kwamba sio wa Diamond. Kwa hiyo sasa issue hapa inaonekana kumgusa sana Tanasha kwa sababu anaona kinachofanyiwa anachofanyiwa alikuwa anachokuwa anafanyiwa Hamisa ndicho kinachomkuta yeye mwenyewe, na ndio maana tunaona anazidi kuumia every day, na pia tunaona anazidi kuonyesha kwamba kiukweli kitu hiki ameshindwa kuvumilia, na tunaona ameonekana kabisa kwamba yuko busy na pia yuko kimya, hajali kinachoendelea, na pia ameamua kufocus na mwanae kuweza kumpa life, kwa sababu tunajua atafanya yote Tanasha, lakini pia atafanya muziki, atafanya nini, lakini end of the day mtu ambaye atakayempa furaha basi atakuwa ni Naseeb Junior ambaye yuko karibu yake, tofauti na Diamond Platnumz ambaye anaonekana kuenda huko na huko na pia kutotulia. Na tunaona hata meneja wa Diamond alisema kwamba Diamond kikweli hajatulia hata kidogo. Mkubwa Fella alishia kusema hivyo. Kwa hiyo Tanashadonna Oketch wala hana wasiwasi kwa sababu anajua hiyo ndio hulka ya Simba Diamond Platnumz. Una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media kila siku.